Jina anaitwa Luteni Kanali Saidi Shamuhuna, mkuu wa kikosi cha KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar. Kwa niaba ya maafisa na askari wa KVZ, leo tumekuja hapa tarehe 15 mwezi wa 8 2025, ikiwa ni kama ada kwa upande wetu sisi KVZ, kwa sababu tupo katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 21 ya kuzaliwa kwa KVZ. Kama tunavyofahamu kwamba KVZ ilianzishwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 8 2004. Kwa hivyo kila inapofika tarehe 18 mwezi wa 8 huwa tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii kwa kuhusishwa na taasisi za kiserikali na taasisi ambazo sio za kiserikali kwa lengo la kutoa misaada mbalimbali, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kwa leo tuliona kuna haja ya kuja hospitali ya Mnazi Mmoja kwenye wodi ya wazazi kwa kuja kuonana na kuwatembelea wazazi pamoja na kutembelea watoto, na tumebahatika kuona watoto ambao wamezaliwa nje ya muda wao na wengine wamezaliwa wakiwa na kilo ndogo. Kwa hivyo tumetembelea, tumeona na kweli tumeguswa sana, tumeguswa sana na tumetoa zawadi na misaada mbalimbali tuliojaliwa kutoa, lakini kwa jinsi tulivyoguswa, tunategemea tena mwakani inshallah, panapo na uzima tutakuja tena, na kwa sababu tayari tumeshaona kuna umuhimu na kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika. Kwa hivyo tutakuja tena kuja kutembelea na kutoa kile ambacho tutajaliwa kutoa, ila tu nitoe wito kwa taasisi za kiserikali na taasisi ambazo sio za kiserikali pamoja na makampuni na wafanya biashara waone umuhimu, waje watembelee, hasa kitengo hiki cha wazazi, waje watembelee waone, kwa sababu sote sisi tumezaliwa na wanawake na tumeona jinsi hatua ngumu ambazo wanapitia kina mama hapa hospitali tumeziona. Kwa hivyo na wao waje tembelee, wataguswa naamini, na watatoa kile ambacho watachokojaliwa kutoa. Kwa hivyo kwa hayo machache, na kwa niaba ya maafisa tena na askari wa KVZ, kwanza niwapongeze uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hasa kitengo hichi cha wazazi kwa jinsi wanavyojitolea kuwahudumia wazazi na watoto ambao wamelazwa hapa hospitali. Kwa hayo machache nashukuru sana. Kwa nini Mnazi Mmoja? Kwa sababu hii ni mzunguko. Huko nyuma tumeshaenda kwenye taasisi mbalimbali, tumeshaenda hospitali ya wagonjwa wa akili huko nyuma. Kwa hivyo safari hii tumeona tuje hapa Mnazi Mmoja. Kwa hivyo ni mzunguko wa sehemu mbalimbali, lakini tumeona hata mwakani kuna haja tena ya kurudi tena hapa kwa kile ambacho tumekiona. KVZ inatimiza miaka 21 toka kuanzishwa kwake tarehe 18 mwezi wa 8 2004 ambayo Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Amani Karume alitia saini kuwa ni moja ya idara maalum za SMZ.
Kwa jina naitwa Saidi Salim Ali, ni kaimu mkurugenzi rasilimali watu na utawala katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo leo tumepokea ugeni huu kutoka kwa KVZ ambao wamefika hapa hospitali kwa ajili ya kuja kuwatembelea wamama waliojifungua pamoja na watoto. Kwa hiyo na wao wenyewe wamejionea hali halisi ya namna gani huduma hizi zinavyotolewa za watoto ambao tunaita neonate service, na wameweza kutoa msaada kwa wamama hawa na tumewapongeza, na wamama hawa wazazi wamefarijika sana kwa msaada huu mdogo waliopata kutoka kwa makamanda wa KVZ na wamewashukuru sana. Kwa hiyo na sisi kama hospitali ya Mnazi Mmoja tunashukuru sana wenzetu hawa kwa ajili ya kufikiria katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa KVZ Zanzibar, kuweza kufika hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuja kutoa kile kidogo ambacho wamejaliwa na pia kuwafariji wazazi ambao wamejifungua na watoto wao wameweza kupata changamoto za kiafya ambao bado wapo hospitali kwa ajili ya kuendelea kupata huduma za afya. Na tunatoa wito kwa taasisi zote za serikali nyingine na taasisi binafsi na hata kwa watu binafsi ambao kwa njia moja ama nyingine ambao wana uwezo, basi tunaomba wafike hospitali kwa ajili ya kuja kuwatembelea wagonjwa na kuona hali zao na vile vile kuweza kuwafariji kwa hali moja ama nyingine. Kwa hiyo tunatoa wito huu, isiwe hii ni mwisho tu kwa KVZ, but KVZ waendelee kuja kuonana na wagonjwa, lakini hata na taasisi nyingine zote za serikali, hata taasisi za binafsi kufika kuja kujionea hali halisi.
Karibuni sana. Haya, kwa upande mwingine tunashukuru sana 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 kwa moyo wenu mliotujali, mliokaa mkafikiria, kwa sababu watu tuko wengi, tuko vitengo vingi, tuko kila aina, Lakini nyie mkapata moyo mkaja huku kuwafariji wazazi wetu pamoja na kuwaona watoto wetu. Tunashukuru sana na tumefurahi sana, kwa sababu tunasema Waswahili, kutoa ni moyo, sio utajiri. Wako matajiri mbalimbali, lakini hatujawaona. Kwa hiyo nyie mmekaa mkafikiria, mkaona hichi tutakachokuwa nacho chochote kile, mje mwafariji wazazi wetu, na wazazi nafikiri watafurahi sana kufarijiwa, kwa sababu mtu unapojifungua unapo nini, wengine wana matatizo mbalimbali, so kwa sababu kila mtu anacho. Sasa utakapompa kile, nafikiri kitamfikisha mbali sana na atakushukuru sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa moyo wenu na karibuni sana tena mwakani na mwakani inshallah.
Rajabu, mkazi wa Mfanyisini. Nashukuru kwa msaada mliotuletea, asanteni sana. Mungu awabariki, awafanyie wepesi kwa kila hatua mnaopiga.
Tunaomba nao waje watuone, tutafarijika pia na sisi pia tunashukuru, asanteni kwa kuja kutuona.
Kwa jina naitwa Doto Evans Mapanje, naishi sheria kwa Boko. Nashukuru kwa msaada ambao mliotoa, na Mwenyezi Mungu awazidishie, muwe na moyo huo huo na apatie vipato. Na hao vikosi wengine tunawaomba pia waje kutusaidia, kuna watoto, kuna wazazi. Na kingine tunawashukuru pia wahudumu wetu kwa kutusaidia, wanajitahidi, mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie. Asante.
Kwa hiyo wakitoka nje tunamfanyia bibi hewa mmoja. Shasikia nzuri, weka standby tuna.
Mkuu wa kikosi cha KVZ, nimeambatana na wasaidizi wangu. Lengo kubwa la kuja hapa ni sisi kikosi chetu kimeanzishwa rasmi mwaka 2004, kinajulikana kama kikosi.